Hii ni NiaMedia kwa habari, matukio na taarifa mbalimbali. Ungana nami ni mtangazaji wako na msimulizi wako, naitwa Festo John Mchodo. Wiki hii kumekuwa kuna taarifa ambayo imekuwa ina trendi kwenye vyombo vya habari hapa Afrika ya Mashariki. Habari hii inamhusu binti moja anayejulikana kwa jina la Felista Njoroge. Binti huyu anatokea Nairobi pale nchini Kenya, na tuweze kuangalia taarifa yake hii, kwa nini imekuwa inatikisa sana vyombo vya habari katika nchi za Afrika hii ya Mashariki. Kwanza, kwa wale wasiomjua Felista, Felista yeye kwa jina lake kamili anaitwa Felista Njoroge. Huyu ni mwanafunzi wa chuo kikuu cha Nairobi Technical Training Institute kilichopo nchini Kenya. Mwishoni mwa mwaka jana jina lake lilikuwa kwenye vyombo vya habari hasa baada ya benki moja aliyokuwa akiitumia yeye kupokea muamala mkubwa wa pesa kiasi cha shilingi milioni 120 za Kenya, sawa na shilingi bilioni 2 za Kitanzania, kama zawadi kutoka kwa boyfriend wake ambaye alikuwa ni mzungu mwenye asili ya nchi ya Ubelgiji. Wengi walivutiwa sana na kesi hii, huku jamhuri ama serikali ikijaribu kuangalia uwezekano wa fedha hizo kuona muunganiko au mahusiano wa aina fulani katika mambo ya utakatishaji fedha na kadhalika. Hasa kesi hii ilitakiwa iendelee wiki hii, ila wanasheria wa Felista wamemfanya jaji aiahirishe, huku akiomba wajipange kwanza kuweza kuendelea kusikiliza kesi hii, kwa sababu kubwa ikiwa ni wanasheria kujichanganya wenyewe. Kwanza, kesi hii ina mkanganyiko kwa mabinti wawili wote wakitambulika kama Felista. Wanasheria wawili Walter Owanga na Thomas Maosa wamejitokeza mahakamani katika kusikiliza kesi hii, huku kila mmoja akisema anamwakilisha binti huyo. Mkanganyiko huo unaongezeka zaidi baada ya wote kutoa taarifa zenye kukinzana, huku wapi alipo binti huyo Felista. Owanga anasema binti huyu yupo nje ya nchi kwani aliondoka miezi 6 iliyopita, lakini Maosa anasema binti huyu hakusafiri na yupo ndani ya Kenya. Kesi hii imeahirishwa na inategemea tena kuweza kusikilizwa baadaye, na jaji yeye amesema kwamba ndiye atatoa taarifa zaidi ya mwendelezo wa kesi hii. Sisi kama NiaMedia tunaendelea kufuatilia na tutaendelea kukujulisha kipi kinachojiri kuhusiana na kesi ya binti huyu Felista kutoka Nairobi pale nchini Kenya. Na kwa kuendelea kupata taarifa na matukio mbalimbali, tembelea NiaMedia. Usiache kusubscribe, kushare na kucomment.